Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Na yeye ndiyo rais wa Silki Diplomasia katika nchi yetu hii ya mabalozi wote. Tunaye hapa Fadilatul Akhi Al-Karim Sami Muhammad Al-Azib wa dhaifuna Al-Karim Fadilatu Sheikh Hassan Saleh wa ma'ahu akhi Al-Karim Muhammad Al-Binni, shakhsun mutafattihu fi ad-da'wa. Al-Akhi Al-Karim Salim Londa, ndugu yangu mpenzi wetu katika masuala ya Qur'ani tukufu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James, Al-Akhi Al-Karim mudiru wa Property International, mdau wetu katika mambo ya mazingira, Al-Akhi Al-Karim Al-Halim, ndugu yangu Sheikh Al-Hafidh, jazakallahu kulla khair insha Allah. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa kweli tukiwa tuko hafla ya kukumbuka miaka 30 toka tuanze harakati zetu za mashindano ya Qur'ani, pamoja na ujumbe wetu ambao tutakuja kuashiria mwisho, lakini nilikuwa napenda nitoe dakika chache tu kuzungumzia huu msafara. Huu msafara ni mrefu sana, ni msafara mrefu, ulianzia pale 92 siku ya uzinduzi tuliona pale wapi tulipoanzia tukiwa na mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi 1992. Toka pale mpaka leo 2022 ni miaka 30. Huu mwendo huu ni mwendo wa mashindano. Lakini kabla ya hapo mambo yalianza mapema. Yalianza mapema toka pale 1984 Shekhe wetu Sheikh Ishaqa bin Abdul Khair ambaye alikuwa ni mwalimu, wakashinda katika mashindano. Saidi mwaka gani ule? Mwaka 97, na wakapata tiketi wakaenda Umra. Saidi Idi akishirikiana na Nurudini Kishki katika mashindano, katika Umra, wakaenda Maka Umra, ikiwa kama ni zawadi yao katika harakati hizi. Kwa hiyo msafara ni mkubwa sana. Wakati nimekaa pale nilikuwa namuona dada mmoja anaingia, na yeye alikuwa yani ni mwambata, ni mtu wa karibu sana katika kuyasimamia haya mambo katika upande wa kina mama. Alikuwa katika upande wa kina mama, alikuwa mstari wa mbele sana wakati huo tukifanya mashindano ya kina mama na kina baba. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Sasa hivi amekuwa ana shule kule inaitwa Irshadi Khadija Alwi, Masha Allah. Mchango wako tunautambua na tunajua nini ulichokuwa umekifanya katika haya mambo ambayo tunayokwenda nayo. Na wako wengi ambao waliokuwa wametuchangia kwa namna moja au nyingine mpaka hapa tulipofika. Mimi nasema jazakumullahu kulla khair. Lakini hapa tulipofika bado sasa ndo tufunge mkanda tuelekee huko kulikokuwa kukubwa zaidi. Kwa sababu juzi tu kama mtakavyokuja kushuhudia chini ya ugeni wetu Sheikh Hassan Saleh Kuna vijana 23 wamepata ijaza bisanadi muttasili ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wamepata leseni maalum ya usomaji bora wa Qur'ani iliyokuwa na silsila mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kikawaida tukizungumza hili, mtu wa kawaida anaweza kuona hivi vitu vidogo vidogo tu. Lakini hao vijana waliofika katika level hiyo, kwa wenzetu wanaojua mambo ya Qur'ani wanakuwa na nafasi kubwa sana. Na hii ndio ilo khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Huu msafara mkubwa, lakini bado tunaendelea kuona namna gani tunaweza kufika katika sehemu ambayo iliyokuwa kubwa zaidi. Labda swali moja huwa tunapenda sana kulizungumza hili. Hivi sisi kwa nini tunawapenda sana kufanya mashindano ya Qur'ani? Ili lengo letu ni nini katika haya mashindano ya Qur'ani? Ili lazima tuliseme sana, kwa sababu ndani yake ndio unaweza kuelewa sisi nini tunachokikusudia. Tunafanya haya mashindano katika lengo ya kuweza kustawisha umma kwa kupitia Qur'ani, katika lengo ya kuwalea watoto kwa kutumia Qur'ani tukufu, katika lengo la kuandaa mazingira mazuri mtoto aweze kuishi kama ilivyokuwa inataka Qur'ani, wazazi waweze kuishi kama ilivyokuwa inataka Qur'ani tukufu. Haya ndiyo malengo. Ndani ya malengo haya ndio inakuja sasa hifdhi al-Qur'ani al-Karim. Na alhamdulillahi rabbil alamin, tumeshuhudia mengi sana katika kipindi hiki cha matunda mazuri. Matunda mazuri kabisa. Tuna watoto tunao mashuleni tunamafundisha mle, yale malezi anayoyapata pale ya Qur'ani na hivi na hivi, akirudi nyumbani baba bwana anakuja anatoa sifa, alhamdulillah jamani, sisi tumekuwa hatulali swala alfajiri. Mtoto kashazoea kwa sababu anaamshwa swala alfajiri kwa wakati, basi imeshakaa ile swala alfajiri lazima amke. Baba hajazoea kuamka swala alfajiri, mtoto anahangaika naye baba yake mpaka akirudi shule baba anakuja kutoa ushuhuda, alhamdulillah imetusaidia jamani, sasa hivi swala alfajiri tunaswali jamaa nyumbani. Haya ni miongoni mwa matunda ambayo yanayopatikana katika kazi hizi. Niseme tu, Qur'ani ni risala, Qur'ani ni message, na Uislamu ni dini ya message. Na hii message yamuhusu shekhe tu peke yake. Hii message inamgusa kila mtu, ana wajibu wa kutoa message ya Uislamu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja anatakiwa atoe message ya Uislamu. Wewe ukiwa ni fundi cherehani, katika kazi yako ya cherehani unatakiwa utoe message. Wewe ukiwa ni mwalimu darasani, katika kazi yako ya darasani pale unatakiwa utoe message ya Uislamu ifike katika sehemu yake. Basi ukipita katika mwendo huo utajikuta wewe unaishi na Qur'ani kama inavyotaka. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Vitu vyote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisimama na Qur'ani tunasimama kuuisha umma ukae katika mazingira ambayo yaliokuwa yako mazuri. Na sambamba automatically unaweza ukaikuta jamii inaelekea vizuri. Mwaka katika miaka, katika hii miaka 30 tuliwahi kuhudhuria warsha moja ya wale wanaosimamia Qur'ani duniani. Ilifanyika Saudi Arabia, Makkah al-Mukarrama. Watu tofauti pale, na kila mmoja anaeleza tajaribu zake, majaribio yake aliyoyafanya na nini kilichopatikana katika faida katika kusimamia zoezi hili. Ilinifurahisha sana katika mwaka huo risala ya wenzetu waliotoka Ufilipini. Wao walikuwa wanaeleza, sisi kwa takwimu, sio kwa hivi hivi, kwa takwimu walikuwa wanaeleza tumefanikiwa kwa zoezi hili la barnamiji ya tahfidhi al-Qur'ani al-Karim kuweza kupunguza watoto wa mitaani wale watoto wa mitaani wale waliweza kuwapunguza, kwa sababu walikuwa wanawaendea wale watoto, wanawachukua, wanawaweka katika sehemu maalumu, wanahifadhisha Qur'ani, wanawafundisha taratibu tofauti tofauti, mpaka wanakuwa katika hali ya usawa kiasi ambacho ule vibaka vibaka wale wakawa wamefanikiwa kuviondoa kabisa. Mimi ilinishajiisha sana na ilitia mori katika kazi hii, tukaja kutengeneza mazingira kama hayo katika nchi yetu. Qur'ani ni ulinzi, Qur'ani ni dawa, Qur'ani hakuna mtu kitu ambacho kinachoweza kikamsaidia zaidi kuliko Qur'ani.
Kwa hiyo akiwa sisi tukiwa tunasherehekea miaka 30 ya hifdhi al-Qur'an al-Karim, tunatoa mwito kwa Waislamu, wallahi tushirikiane sana katika kuimarisha Qur'an. Tukisema tushirikiane katika kuimarisha Qur'ani, wewe unapokaa lazima kutakuwa na madarisi ya Qur'ani. Kutokana na nature na mazingira yetu tuliyokuwa nayo, mwalimu wa Qur'ani anaona ni mtu tafiha, mtu wa chini, hana nafasi, hatambuliki. Lakini wewe uliyepata wai na kutambua, hebu tafuta kwanza ukaribu na mwalimu wa Qur'ani. Kama kuna madrasa katika sehemu yako, basi ifanye ile madrasa ni wewe na wewe ni memba katika ile madrasa. Tukienda hivi taratibu taratibu, tunaweza tukafika katika sehemu ambayo ilikuwa iko nzuri zaidi. Nikisema hivi kwa sababu Qur'ani ndiyo imegusa kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema mafaratna fil kitabi min shay, hatujaacha katika Qur'ani kitu chochote. Leo hii ulimwengu mzima, sio Tanzania tu, unalia na swala la mazingira. Jamani, mazingira, tujitahidi katika mazingira, tuweke vizuri mazingira yetu. Ulimwengu mzima unalia na hilo. Lakini mwito huu sio mwito wa wadau wengine, huu mwito ni wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ndani ya Qur'ani. Vijana wetu tukiwafundisha Qur'ani vizuri, watajua kabisa kwamba mazingira ni miongoni mwa mambo wao wanayotakiwa wayasimamie. Mwenyezi Mungu katika aya ambayo hii inachukuliwa ndio kama msingi wa swala zima la kupigana na kupigania mazingira, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi jamani katika ardhi baada ya Mwenyezi Mungu kuiweka sawa. Mwenyezi Mungu ameiweka sawa ardhi, khalaqa al-ardha muhayyaa saliha liyantafia an-nas, ameiumba ardhi ikiwa iko safi salama ili watu waweze kunufaika katika hiyo ardhi. La tufsiduha, msifanyie ufisadi ardhi hiyo. Wasakhara lakum ma fil ardi jamia, Mwenyezi Mungu anasema amekusakhirisheni vyote vilivyokuwemo katika hiyo ardhi, lakini pamoja na kusakhirishieni nyinyi mnaweza kufanya mnalolitaka, lakini Mwenyezi Mungu anasema wala tufsidu fil ardhi, msifanye ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu ameweka mizani katika uendeshaji wa mambo. Hii ardhi imewekewa taratibu zake maalum. Ardhi lazima iwe sawa, lazima uichunge hii ardhi, lazima uilee ardhi, na anga ulilee vile vile. Wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru. Mwenyezi Mungu ameumba vitu kwa balance, kwa vipimo maalum. Ukichukua wewe ubinadamu wako ukataka kwenda vile unavyotaka wewe, utafanya uharibifu. Ukifanya uharibifu unaingia katika katazo hili, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Mwenyezi Mungu, inna kulla shay'in khalaqnahu khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu kullu shay'in indahu. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote kwa makadirio na mipango maalum. Katuumbia kila kitu sawa sawa kabisa. Hii ardhi ametuwekea katika taratibu zilizokuwa nzuri, tuziweke vizuri. Ndio utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza sasa, jamani, itunzeni mazingira yenu, yatunzeni haya mazingira. La taqta'u shajarata muthmira, msikate miti ambayo yenye kutoa matunda, msiikate. Msikate miti yenye kutoa matunda, haifai. Akaeleza msiharibu vyanzo vya maji, msiharibu haribu vyanzo vya maji ambavyo Mwenyezi Mungu kakuwekeeni ili mpate kustafidi na maji hayo, msiviharibu. Ayati na ahadithi nyingi zikitutaka sisi tukae katika mazingira mazuri kabisa, mazingira ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu na anayapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu haya ya kawaida. Kuna rakiza moja, rakiza muhimu sana, rakiza muhimu sana. Kuna pointi moja muhimu sana Mwenyezi Mungu ameiweka katika upande wa mazingira. Ni pointi gani hiyo? At-tashjir wa takhdhir. At-tashjiri wa takhdhir, kupanda miti na kuifanya ardhi kuwa ya kijani. Hii ni yetu sisi Waislamu.
Ni yetu sisi Waislamu. Wengine wakisema watakuwa wanasema tu, lakini hawana isnadi ya aya na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi Mtume katueleza kabisa na aya zimeshuka, ihya almawat, kuzihuisha ardhi ambazo zilizokuwa zimekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yughrisu gharsan fayakulu minhu tayran au insanan au hayawanan illa kana lahu sadaqa. Ni Mtume huyu. Ma min muslimin yughrisu gharsan, hakuwa muislamu yoyote anapanda mti wowote ule, fayakulu minhu, ule mti akaja akala ndani yake, tairan, ndege, au insanan, au mwanadamu, au hayawanan, au mnyama yoyote akala, illa kana lahu sadaqa, ila anakuwa na yeye ni sadaqa. Sasa kuna mazingira gani zaidi ya haya? Tukimuhifadhisha mtoto Qur'ani, tukamwambia una kazi ya kuhakikisha unachunga miti na unapanda miti, tunamfundisha hivyo, anafanya vitu hivyo kama yuko katika dini na anafanya kitu kilichokuwa ni sadaka na atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sadaka ile. Ni tofauti na mito mingine yoyote ambayo inayokuja. Bali Mtume alifika mbali, anasema idha qamati saa wa fi yadi ahadikum wa fi yadi ahadikum ish fasila wa fi yadi ahadikum fasila yuridu an yaghrisaha falyaghrisaha. Kimesimama kiyama na mmoja wenu amesimama katika mkono wake ana mche anataka kuupanda. Kiyama kishasimama, kuna mche anataka kuupanda. Mtume anasema falyaghrisaha, na upande wa mti na hata kiyama kimesimama. Hii ni kuonyesha namna gani tuko mbali sana katika swala la kuangalia masuala haya. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba tunapanda miti kadhaa, si kwamba tunapanda miti, sisi tunatoa sadaka kwa ile miti. Na ikiwa ya matunda, sadaka yake inakuwa ni kubwa zaidi. Na tukizungumza alamul bia, hii alamu ya mazingira, ha? Wanasema wenyewe ni alamu ajibu, ni ulimwengu ambao uliokuwa na ajabu sana, kwa sababu kulluha ni'ma min ni'matillah, vyote vinakuwa ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii albia wenyewe wanasema ni bi'atul muhitatun lilinsan, ni kile kitu ambacho kinachomzunguka mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo kuna bia hayawania, wanyama, kuna bia insania, kuna bia ardhia na bia mazingira tofauti tofauti, lakini yote kwa umoja wake Mwenyezi Mungu ametutaka tuende nayo sambamba katika mazingira anayoyataka na kuridhia, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hili sasa, jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani kwa mwaka huu tumechukua hii, yako katika mazingira yako mengi sana, lakini tunasema Qur'ani na mazingira, Qur'ani na mazingira. Tutaiimba hii na tutawaeleza vijana wetu na kuwafundisha. Naftaridhu qadaran, hivi tukadirie sisi kama Waislamu, kila mmoja akapanda mti mmoja, kila mmoja akapanda mti mmoja, sadaqatan lillahi subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tumetoa mchango gani wa kuweza kuimarisha mazingira yetu katika maisha yetu ya kila siku? Tutakuwa tumekwenda mbali sana. Lakini hivi vyote haviwezi kuja isipokuwa kwa wai, kwa kutambua na kujua nini lilokuwa mbele yetu. Ndugu zanguni katika imani, mwisho kabisa tunatoa shukurani kwa wale wote ambao wanaoshirikiana na sisi katika majambo haya. Tunawashukuruni sana, mnatusapoti vya kutosha, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua na atawalipa mema kwa haya ambayo mnayotufanyia sisi katika kuimarisha majambo yetu haya ambayo tunayokwenda nayo. Mwisho kabisa, hatuachi kuomba ushirikiano kutoka kwenu. Tunaomba ushirikiano wenu jamani. Tunaomba ushirikiano wenu. Na tukisema ushirikiano ni ushirikiano ismun amun, ni jina lilokusanya. Sio ushirikiano kwamba sisi tunaomba pesa, la hasha. Ushirikiano tunaomba hata fikra, na fikra ndio zina faida sana kuliko kitu kingine chochote.
Sisi tumejiingiza katika majambo mengi sasa hivi kupitia mlango huu wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani mlango wake mpana na ukufungwa. Inategemea sisi wenyewe tumejiweka vipi katika milango hii. Qur'ani tumeona tumezungumza bi hapa, na ni mtume na Qur'ani anataka tuwe vipi, sio kihivi hivi tu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari, kwa makadirio na kwa mipango maalum kabisa. Kwa hiyo ya mambo inahitaji wataalamu washirikiane na sisi. Tuna watoto ambao tunawasomesha sisi katika sekta tofauti. Tunahitaji nyenzo zenu, mawazo yenu, fikra zenu, ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi. Hii miaka 30 tulipofika hapa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tunataka kuweka tofali sasa hivi la hapa huko kunakokwenda. Miaka 30 sasa hivi tuna nguvu sisi, lakini tunasema baada ya miaka 10 sisi tutakuwa tupo. Je, hawa tunaoandaa tunawaandalia nini? Tumewapa nyenzo gani? Tumewawekea taratibu gani ili waweze kukikamata kijiti hiki na kukipeleka katika sehemu ambayo iliyokuwa iko nzuri zaidi. Baada ya kusema haya na kushukuruni, wa jazakumullahu kulla khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julai.